Naam, karibu tena mtazamaji kwenye sehemu ya pili ya Shajara hii leo. Mtazamaji, tuko na mwanadada mrembo kabisa, lakini anasema ameyapitia mingi, na mimi sitaki niseme sana, maanake ni muda wake wa kuweza kusema nasi kwenye Shajara siku ya Ijumaa. Karibu sana dada.
Asante sana.
Naam, kwa mtazamaji apate kufahamu, unajua ni stori gani uko nayo siku hii ya leo, waitwa nani, umezaliwa wapi na maisha yako yalikuwaje?
Kwa majina yangu naitwa Elizabeth Macharia kutoka Meru.
Yes ma.
Nimezaliwa Meru, nikalelewa Meru, nikasomea Meru. Kwa maisha yangu ya kulelewa ama kugrow, niligrow nikiwa nilijipata niko kwa nyanya yangu, si kwa mama yangu.
Aha. Umelelewa na nyanya.
Nimelelewa na nyanya.
Mm.
So mi nilikuja kujua my mom nikiwa mtu mkubwa.
Mm.
Sikuwa najua mama yangu, so nilikuwa naita nyanya yangu mama.
Mm.
Babu niye nilikuwa naita baba. Kwa hivyo mi maisha yangu imekuwa kwa nyanya yangu throughout.
Mm. So ilikuwaje ukaambiwa huyu ndo mama, huyu ndo baba?
Sikujua baba, hadi wa saa hii sijaijua baba yangu, nilijua tu mama yangu.
Mm. Mm.
Na ndio nijue mama yangu ni kugonjeka, niligonjeka.
Mm.
Appendix ikajaa. Appendix kujaa, mama akaambiwa nipeleke hospitali.
Ambaye ni shosh.
My real mom ameambiwa na shosha nipeleke hospitali. But instead anipeleke hospitali kuna kesi alikuwa anaenda kusikiza. Instead anipeleke alienda kusikiza kesi, nikashinda huko the whole day na niko mgonjwa serious kabisa.
Mm.
John akanirudisha nyumbani.
Akasema alikupeleka hospitali.
Ndio akaulizwa na shosho, umempeleka? Akasema hapana, kesi tulisikiza kesi the whole day, so sikupata nafasi ya kufanyaje, ya kumpeleka hospitali.
Mm. Mm. Mm.
Hapo ndio shosha akamuuliza, kwani hauna huruma na mtoto wako? Hapo ndipo nikajua huyu ndiye nini, ndiye mama yangu.
Ukamuuliza shosh, mbona umesema hivyo?
Ena nikakataa sana. Hadi nikiwa kwa hiyo uchungu ya ugonjwa nilikataa, nikamwambia hapana, wewe niwe mama yangu. Shosha ananiambia hapana, huyu ndiye mama yako. But haikuwa rahisi kukubali huyu ndiye mama yangu.
Mm. So ni mtu ulikuwa unamjua tu, unamuona.
Nilikuwa namjua, namuona, namuita mama fulani venye nasikia anaitwa na wengine ama jina lake.
Mm.
Juu sikuwa najua ni mama yangu.
Hakukuwa na ile attachment ukafeel kwamba huyu kumbe labda anaweza kuwa mama.
Ile love nilikuwa naonyeshwa na shosh, singe feel anything sababu hata the time sasa hii niligonjeka March, nikaenda nikaadmitiwa hospitali ikawa ni surgery.
Mm. Ungefeel. Mm. Mm.
Shosho yangu ndiye alinishughulikia.
Mm.
Kila kitu ilikuwa shosho yangu, so haungeweza kunitoa kwa hiyo.
Hata baada ya kugundua kwamba huyu ni mama yako,
Sikufeel.
kaendelea tu na maisha yako.
Nikaendelea tu na yule shosho na ikawa ni hivyo. Sasa nikalazwa kwa 3 months. Haikuwa ugonjwa rahisi.
Mm.
Ilikuwa ugonjwa, nashukuru Mungu nilisurvive sababu hiyo kwenda surgery, nilifanyiwa surgery.
Mm.
After 1 month tumbo ikafula tena, penye palikuwa pameshonwa paka burst.
Mm. Wa.
Sa hiyo kidonda kupona haikuwa rahisi.
Mm. Mm. Haya, twende mbele kabisa. Ukapata kuoleka, umekuwa mkubwa.
Okay. Nikakuwa mkubwa, nikasoma hadi class 8.
Mm.
Penye tumemaliza class 8 ndio babu akasema sasa sitalea watoto wa wasichana tena, kila mtu sasa aende kwa mama yake.
Mm.
Sasa mimi sitaenda pale mama yangu ameolewa, ndio nilitafuta kazi ya house girl huku Nairobi.
Mm.
Ka connect rafiki yangu akanitafutia job 25 nikakuja.
Mm.
Mwenye aliniajiri naye ikawa ni mateso. Mateso, mateso.
Mm.
Alafu juu ya bado ile mwili yangu haina nguvu juu ya ile ugonjwa yenye nilikuwa nimegonjeka, mgongo kuinama siwezi.
Mm.
Sasa mimi nikaona kuliko niteseke hivi, acha nitoroke niende nitafute another place.
Mm.
Hapo ndipo nilienda nikapatana na mwanaume kwa barabara.
Mpaka inakufurahisha, ehe.
Nikamweleza shida zangu.
Mm.
Imagine nilikuwa open. Sasa hata nilikuwa nalia nikimwambia venye nimeteswa huku.
Mm.
Kule nyumbani babu ametufukuza.
Mm.
Sasa nitafutie kazi.
Na umjue kabisa?
Akaniangalia, simjui. Akaniangalia, akaniuliza uko na miaka mingapi? Nikamwambia. Niambia wewe ni mkubwa, unaweza jenga kwako. Unaweza anzisha maisha ujenge kwako.
Mm. Hapo una miaka mingapi?
Nilikuwa na 5, 15.
15. Akakwambia unaweza kuwa na maisha.
Mhm.
Na nikaolewa.
Mm.
Hivyo ndivyo niliolewa. Mi sikupata ile inaambiangu eti mmekaa kwa love, mmependana, sijui umepelekwa out, sijaijua vitu kama sijui.
Mm. Hiyo hujui.
Hiyo sijui.
Mhm.
Mi nikaolewa. Sijajua family planning.
Mm.
Within no time nikapata mimba.
Ukiwa na miaka 15. Ehe.
Miezi 9 ikaisha, nikajifungua tu watoto wangu wawili, kijana na msichana, twins, kijana na msichana.
Mhm. Twins ama twins. Mhm.
Nikashukuru Mungu sana kupata watoto wangu, nikaanza kulea tu kama wale wengine.
Nyumbani ukasema kwamba ulipata bwana umeoleka. Mhm.
Hakuna communication juu sina simu, hakuna simu, so tuko tu hivyo. Shosho yangu si wera hapo eti alikuwa na simu by that time, so tu niko hivyo.
Mm. Mm.
Mimi nikalea watoto wangu bila kusema nyumbani. Kakijana kanakuwa vizuri, but kasichana kakona ile tu unaona si ka active kama kijana.
Mm.
But mi sababu sasa ya hii miaka na ni watoto wa kwanza, sijaiona watoto wengine, nadhani tu ni kawaida.
Mm.
Mami nikalea, kijana akienda kuturn 1 year akatembea.
Mm.
Msichana ako tu pale atembei, akai. But hata nikienda clinic daktari hawasemi anything, mi nadhani ni sawa tu atatembea maybe.
Na bwana mko sawa na yeye?
Kabisa, ana shida.
Mhm.
Mtoto akafikisha 2 years hajatembea. Mi bado hata si sense anything, mi naona atakuja atembee, na ile upendo sasa ya msichana mdogo ako na watoto sasa hautanitoa hapo eti atatembea.
Atakuja atembee.
Mi nilikuwa najua tu mtoto wangu atatembea. Kuturn 3 years ndio niliona ai, kijana ameenda kabisa, ameongea. Huyu tu pale ukimwangalia tu miguu huku tumekonda kabisa, hana nguvu.
Mkonde.
Ndio niliita huyu bwana yangu.
Mm.
Alikuwa busy, hakuwa anapata chance ya watoto, so ajui hata venye wako, ni ile anawaacha wamelala na wapata wamelala hawaoni.
Mm. Miaka 3.
Miaka 3.
Mhm.
Ako busy throughout. Ndio nikamuita nikamwambia, we niangalilie huyu mtoto sababu mi naona huku chini miguu iko. Akakuja akaangalia mtoto.
Mm.
Lulu, shinda yangu ilianza hapo.
Mm.
Akaangalia mtoto akaniuliza, we mama, inawezekanaje uzae kiwete hapa? Huyu mtoto ni kiwete na kwa familia yetu hatujaiona kitu kama hii. Hii umetoa wapi? Nikajaribu kumuuliza eti kiwete si mtoto wangu ako sawa? Akaniambia hii ni kiwete na labda umetoa kwa familia yangu ya kwetu. Lulu, nilichapwa. Utaniambia kwenye umetoa kiwete. Utanieleza penye umetoa hii kiwete. Ile kichapo nilipokea.
Na akija angalii mtoto, mbona hajanirukia?
Ana.
Mm.
Ndiye akakaa akaniambia after kuchapa sasa si eti atakwambia pole.
Mm.
Akaniambia ile kitu nimefikiria huyu mtoto tutaenda tumtupe kwa demu ya Witeithie.
Eh?
Tutamrusha kwa hiyo demu. Sababu ataniaibisha, ataniharibia jina.
Mm.
Kwa familia yetu hakujaipatikana kitu kama hiyo.
Mhm.
Akaniambia acha tupange ile siku tutaenda kufanya nini, kutupa huyu mtoto. Mimi sasa juu ya ile kuchapo nilichapo niliingiza baridi, so nikakubali tu, nikamwambia ni sawa.
Mm.
Hiyo siku ikifika tutafanyaje? Tutaenda tutupe mtoto. Siku ikafika.
Wewe mwenyewe ukakubali.
Nimechapwa. Nimechapwa kichapo ingine hadi mwili umeganda, so itabidi nikubali. Juu nikikataa ataniua. Itabidi tu, nilikuwa nimeingiza baridi ingine na uoga. Mimi nikakubali. Siku ikafika.
Mm.
Na akakuja akaniambia sasa chukua kiwete yako. Hata ndiye hakuwa anamuita jina, alikuwa anamuita tu hivyo. Chukua hiyo kiwete yako yenye ulienda kuokota.
Mm.
Siku imefika ya kwenda kufanya nini? Kutupa mtoto. Mimi nikamwambia mtoto wangu,
Usiku wake ulikuwaje mwanzo? Ukijua kesho naenda tupa mtoto.
sikulala hata si usiku. Venye tu nilipangiwa siku, sababu nilipewa siku kaa 3. Nijitayarishe vizuri tuende tutupe mtoto. Kuanzia hapo stress zilinianza tu hapo. Sasa nikienda tu pale mtoto wangu amelala na niangalia, nikimwangalia tu, nikiangalia yenye amepangiwa. Mimi hapo nalia. But sitaki kulia ajue nalia, nitalia peke yangu nikiwa nimejificha, nimejifungia. Akikuja tu najifanya niko sawa. Ananiuliza unakumbuka penye tunaenda kufanya siku fulani fulani, namwambia nakumbuka.
Siku ikafika akakuja. Akaniambia sasa chukua mtoto twende. Mwambia mimi ile kitu sitafanya. Mtoto hana makosa yoyote. Kuzaliwa akiwa mlemavu si kupenda kwake. Ni kitu inaweza kupata hadi wewe ukiwa mzima venye uko. Mimi mtoto wangu sitatupa. Hapo ndipo alipita na hiyo free kick, alinigonga teke moja. Meno yote ikamwagika. Yote.
So ni meno kwa mwelekezi, labda kamera anaweza kuja close up tuone jinsi kidogo, tuone jinsi alivyofanyika. Wanasema kwamba ni violence against women. Pole sana. Alikupiga akakutoa meno yote ya mbele,
Yote. Iligongwa, meno ikamwagika.
so akakuacha hivyo.
Kaniacha hivyo. Hapo hapo akarudi kwa mfuko akanitolea 1000. Akaniambia kwao hakuna viwete, chukua hiyo kiwete yangu nipeleke kwetu. Nikachukua watoto wangu wawili.
So mwendi tena kumtupa.
Nimekataa. Akaniambia sababu nimekataa kumtupa sitaishi kwake, nipeleke kiwete kwetu. Kwetu ndiko kuna walemavu, kwao hakunanga walemavu, ni kwetu. Mimi nikaenda mpaka kwetu na nikafika. Na nikapokelewa vizuri. Sasa hiyo namwaga damu, jua ya kidonda iko sasa. Sijapitia hospitali, sina madawa yote, pesa nimepewa 1000.
Na ule mtoto mwingine pia alikuwa ukipigwa.
Alikuwa. Mimi nikafika kwetu, nikalala. Kesho yake nikashinda vizuri tu jioni hivi. Jioni naye mama akanianza. Akaniambia huyu mlemavu hata huku kwetu hakunanga walemavu.
Mamako mzazi ama shosho?
Sikuenda kwa shosho yangu.
Mamako mzazi.
Sikuenda kwa shosho. Shosho ukiangalia miaka yake, hana uwezo. Urundi umpelekea watoto. Na yule babu kwanza alikuwa amesema watoto wa wasichana wasifanye nini, wasikae hapa. So huku kwa shosho sitaenda. Sasa ilibidi niende kwa mama yangu mzazi. Mama yangu naye ndio huyo akanianza. Hapa hakuna walemavu. Na hajanianza mchana, at least nijipange. Amenianza usiku. Mimi saa 4 ya usiku nikarushiwa kila kitu nje. Kaambiwa nyumbani hakuna mlemavu, nirudishe walemavu kwenye wametoka. Mimi nikashindwa sasa nitafanyaje. Ndio hiyo tena mimi na mtoto wangu kaeka kwa mgongo. Huyu mwenye anatembea alikuwa na vidonda miguu yote. Saa atembei, ni ile nibebe huyu kwa mgongo, nirudi nishike huyu mwingine hapa mbele, niekelee mbagi kwa kichwa. Lulu, nitaenda wapi? Nitaenda wapi? Pande hii hakuna walemavu, pande ile ingine hakuna walemavu. Nitaenda wapi na mlemavu wangu?
Pole mama.
Mimi nikashika njia, nikatembea. Kaangalia tu nikaona sababu sina pahali pa kwenda, kuna area inakuanga hapo hatari sana, huwezi pita around. Ikifika saa 2 saa 3 huwezi pita hapo. Kasema sasa hiyo area ndio nitaenda na hao watoto wangu. Kenye wanga kinaua watu hapo, at least nipate tu moja. Iwe ni wanyama, iwe ni wakora, at least tu waniue na hao watoto wangu. Nikaenda nikaingia kwako ka forest. Nikaketi hapo sasa, nikaingia nikatoa manguo tukaketi hapo na watoto. Kufikia usiku sana watoto wakaanza kuhisi baridi, wakaanza kulia. Wakalia. Sasa mimi the time niliona watoto wameanza kulia na mimi nikaanza kulia. Kwa hivyo sasa hapo jirani kulikuwa na boma ilikuwa hapo na sijui. Nje ya forest kiasi hapo kulikuwa na boma. Ndio mwenye boma ni shosho, wakasikia wakakuja. Sababu hiyo forest si mzuri, wakadhani mimi ni watoto wametupwa hapo. Wakaja wakanipata hapo na watoto wangu. Ndio wakanichukua akanipeleka kwake. Kaenda akachemshia watoto at least maji kitu warm wakakunywa. Kaniuliza story venye iko nikamuelezea.
Akaniambia nitalala hapo the following day anipe 100 nifike kwa shosho yangu, sababu kutoka hapo kwenda kwa shosho yangu ni 100. Kafika asubuhi akanipea 100. Lulu, nitaenda wapi na wale watoto tena? Nitarudi kwa shosho kweli? Sitaenda. Nilishika njia kutoka Meru miguu, nakuja Thika sasa. Moja kwa mgongo, mwingine nimeshika hivi. So nikiwalk to distance, nikichoka tunaketi. Nikipata boma iko karibu naingia naomba chakula. Nikipata ni hoteli naingia naomba chakula. Kifika usiku nikiwa pahali tu kwa kichaka tunaingia natandika manguo tunalala. Kifika asubuhi tunaendelea na safari. Kifika tena usiku nikiwa place kama town naingia naenda kwa watchman. Kipata tu pale wamekaa naenda na waomba usingizi. Mbia sina pa kwenda nao watoto wanikubalishe tu nilale hapo. Ikifika asubuhi nitaendelea na safari. Lulu, iliendelea hivyo for more than 2 weeks kwa barabara. Katembea hadi Mwea miguu. Sasa huyu mtoto kiwete nadhani sababu ya baridi na njaa akagonjeka. Na amegonjeka, sina hela, sina nini, na ni mgonjwa kabisa. Mi bado sina la kufanya, ni ile tu naambia Mungu anisaidie nifike Thika niwapeane kwa baba yao, at least hata kama anawachukia wacha tu venye Mungu atataka akiwa na yeye huko tu, it's okay. Sasa nikiwa naye kwa mgongo tu nikapita polisi wa traffic. Ndio nikaona wameongeleshana. Kuangalia nikasikia mmoja ananiuliza, we nini mtoto? Kuangalia nyuma, mtoto asha faint, amekondoa macho kwa mgongo, na mimi sijui, lakini nilikuwa nasikia kichwa imeregea, lakini nadhani tu amelala and then stress. So hata hakuna kitu naelewa, hata nikisikia ameregea tu niko ile, alafu nimechoka, miguu imefula. So mi sasa hata yenye ina happen kwa mgongo mi sijui. Ndio huyo askari akachukua mtoto. Mi venye niliona amekondoa macho, niliona amekufa kwa mgongo yangu. So ikabidi nifungue nimwangushe. Ndio askari mmoja akamshikilia. Kushikilia wakaona ako uhai, wakamkimbisha dispensary iko hapo. Na mimi sasa nikawafuata. Kwenda mtoto akawa hadi ako na dehydration. Akashughulikiwa at least akaamuka. Sasa hapo ndipo nilipata daktari mwanaume Lulu. Mzee mwenye ako na miaka imeenda tu hivi. Venye askari walitoka ndiye akaniuliza, mbona umeletwa na polisi? Nikamwambia hakuna. Akaniambia haujashikwa ukitupa huyu mtoto sababu ya venye yako? Nikamwambia hapana. Akaniambia ukitupa huyu mtoto umelaaniwa maisha yako yote. Sasa nikashindwa huyu ananiambia aje? Akijua nimeishi nje. Kukula ni shinda, kukunywa ni shinda, pakulala ni shinda. Haezi niambia hivyo. Mimi nikanyamaza tu, akaongea. Nikanyamaza tu. After treatment hao polisi, Mungu awabariki, hawakuniacha hivyo. Tulienda wakawapea chakula, wakachanga transport. Wakaniambia sasa ile kitu utafanya tutakulipia gari. Hadi ufike wapi huko unasema Thika. By the time hiyo sasa bwana yangu alikuwa Thika. Nikakuja. Kufika Thika ni usiku. Na sasa nililipiwa tu just fare ya kukuja tu. Kufika Thika usiku si itabidi nitafute somewhere kwa kulala. Sasa nikaona hapo juu hospitali iko karibu, acha niende kwa gate. Tulale kwa gate ya hospitali. Nikaenda hapo, nikapata wamama, nikajua sasa wamama si wataniuliza mbona nimeenda hapo na watoto. Sasa ilibidi niwaambie bwana yangu amelazwa hapa casualty, nimeshindwa kukaa kwa nyumba sababu ya stress. Nikaona nikuje nikae karibu hapa ndio nikae nikimwangalia. Wale wamama wakanihurumia, wakatupea chai, wakatupea kamkate. Hiyo tu ndio ilikuwa at least furaha yangu, tupate kitu ya kula.
Ya kula.
Tukakula tukalala hapo. Kafika asubuhi nikaenda, nikitoka huko polisi kuna karatasi nilipewa. Nikapeleka huko police station ya Thika. Kupeleka ndio wakaniuliza unajua penye yako? Nikamwambia najua. Wakaniandikia kingine, wakaniambia enda umpelekee. Nikachukua, nitakubali kumkaribia. Nikikumbuka venye niligongwa tu nilimuona hivi, hadi mwenye alikuwa karibu na mimi alielewa nimestuka. Kumuona tu nilitense.
Ndio nikaona huyu mtu sitamkaribia. Nikaona kakijana wa street boy. Nikakaita nikakaambia kuja nikutume. Nikakapea nikakaambia ndio upee yule mtu hii karatasi.
Haya, tufikie hapo. Alienda akapewa karatasi kutoka kwa polisi. Alifanya nini baada ya hapo? Mtazamaji, ni baada ya muda usio mrefu, usiende mbali.